Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Al Ibana TV, karibu wakati mwingine tena katika darasa letu hili la kuangazia masomo muhimu kwa umma mzima ama kwa Waislamu wote. Ni kitabu cha Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Ad-Durusul Muhimma li'ammati al-Umma. Na leo tupo katika sehemu ya sita ambayo tunaangazia tafsiri ya Suratul Qari'a. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama adraka ma hiya narun hamiyah. Naam, hii ni Suratu Al-Qari'ah. Allah tabaraka wa taala anaanza kwa kusema Al-Qari'ah. Al-Qari'ah ni jina miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo Al-Qari'ah nini maana yake? Allah anamaanisha chenye kugonga. Al-Qari'ah, chenye kugonga. Ni nini chenye kugonga? Al-Qari'ah, chenye kugonga. Hapa Allah tabaraka wa taala ameita katika majina ya siku ya Kiyama kwamba ni Al-Qari'a, chenye kugonga, ai taqra'u alqulub, chenye kugonga nyoyo, wal asma', lakini vile vile na masikio. Kinagonga nyoyo na kinagonga masikio kutokana na uzito wake na ukubwa wake. Ndio Allah anasema Al-Qari'a, chenye kugonga. Mal qari'a, na ni nini hicho chenye kugonga? Ni nini? Tukisema chenye kugonga, Al-Qari'a, ni nini Al-Qari'a? Ni nini hicho chenye kugonga? Wama adraka mal qari'a, na ni kipi kinachokujulisha kwamba ni nini hicho chenye kugonga? Yani kipi kinakupelekea ufahamu kwamba hicho chenye kugonga ni kitu gani? Ni kipi ambacho kinakujulisha hayo? Kisha Allah akasema yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, chenye kugonga ni siku, si siku nyingine bali ni siku ya Kiyama. Yauma alqari'a, chenye kugonga ni yauma, ni siku, lakini siku hiyo yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, watakuwa watu kama wadudu waliotawanywa ama wadudu waliotawanyika. Yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, ni siku ambayo watu hali zao watakuwa kama vile wadudu waliotawanywa, yani kutokana na mazito na makubwa na yenye kutisha siku hiyo, basi watu watakuwa ni wenye kutawanyika, hali zao zitakuwa hivyo. Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, watu watakuwa kama wadudu waliotawanywa. Na hili linaendana sambamba kabisa na maneno ya Allah aliposema sehemu nyingine, kaannahum jaradun muntashir, watu watakuwa kama nzige ambao wametawanyika. Wametawanyika, yani mtu haelewi aende wapi, ashike kipi, hakuna ambaye atajali la mwenzake.
Yauma yafirru almar'u min akhihi, ndio siku hiyo Allah anaisifu kwamba mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, lakini vile vile atamkimbia baba na mamaye. Mtu atakimbia ndugu zake wote, wa sahibatihi wa banihi, na mtu atakimbia jamaa zake, mke, watoto, mtu atakimbia mume, hakuna atakayemjali mwenzake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kwa sababu siku hiyo kila mmoja atakuwa na jambo linalomshughulisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni siku nzito, ni siku ambayo nyoyo za watu zitagongwa kwa hofu na mazito yake. Tumuombe Allah atupe salama na siku hii. Sasa hapa Allah anatuoneshea akituambia ya kwamba siku hiyo katika mazito yake, yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, watu watakuwa kama wadudu waliotawanywa. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na majabali haya, majabali, milima, mawe makubwa yanaonekana ni magumu, mazito, yamethibiti, yana umadhubuti wa hali ya juu, ukiangalia hayatikisiki. Lakini kwa mazito ya siku hiyo, siku ambayo nyoyo za watu zitagongwa na mazito yake na masikio ya watu yatagongwa siku ya Kiyama. Takunu aljibalu, haya majabali mnayoyaona haya, Allah anasema yatakuwa kal ihnil manfush, itakuwa kama sufi, kama pamba ambazo zimeachanishwa, kama sufi ambazo kila moja iko peke yake, hazijashikana. Sasa majabali ukiangalia yamethibiti, yamekaa katika umadhubuti wake sehemu zake, lakini siku hiyo Allah anasema hayatokuwa chochote wala lolote, hayatokuwa na hali yoyote. Kivipi? Yatakuwa kama sufi tu. Sufi ama pamba ikiwa imeachwa achwa peke yake, utaionaje hii pamba? Utaona upepo ukija inapigwa, inaenda huku, inaenda huku, haijiwezi kwa lolote. Ndivyo majabali yatakavyokuwa. Swali kichwani mwako, jiulize ndugu yangu, ikiwa hii ndiyo hali ya majabali ambayo tunayaona na umadhubuti wake, vipi hali zetu sisi? Ama hakika siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku yenye kutisha. Vipi? Watakunu aljibalu kalihni almanfush, majabali yatakuwa kama sufi ambazo zimetawanywa, hazijashikana, zinasukumwa tu na upepo huku na huku. Kisha baada ya hapo Allah anakuja kubainisha hali mbili za watu siku hiyo ya Kiyama. Hali ya kwanza, fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama akapimwa matendo yake, thaqulat mawazinu, mizani yake ya mema ikawa ni mizito. Fa amma man thaqulat mawazinu, ama ambaye mizani yake ya mema itakuwa mizito, yani mizani inawekwa huku maovu huku mema yake katika matendo aliyoyafanya. Sasa mizani ya mema itakapokuwa mizito, alafu ile ya maovu ikawa ni mepesi, huyu fa amma man thaqulat mawazinu, Allah ndo anamtaja hapa, yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa mizito kwa kuwa aliishi duniani katika taa, alikuwa ni mwenye kumtii Allah, akifanya ibadati mbalimbali, akifanya mambo mbalimbali ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha yenye kuridhia, maisha mazuri, maisha yenye amani na furaha daima dawama. Atakuwa katika pepo za Allah tabaraka wa taala. Nani huyu? Yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa ni mizito, alifanya vya kutosha katika matendo ya kheri na matendo mazuri. Tunamuomba Allah atujalie tuwe katika watu hawa, watu ambao mizani yao ya mema itakuwa ni mizito na mizani yao ya maovu itakuwa ni mepesi. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, siku ya Kiyama watu ambao watakaoepushwa na moto na kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala watakuwa wamepata kitu kikubwa sana, wamepewa thamani kubwa sana, wamepata jambo kubwa ambalo watalifurahia milele na milele. Sasa basi, Katika mema haya mazuri watakayopewa pepo ya Allah tabaraka wa taala, imekuja katika hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi sasa mema yao yatakapokuwa mengi kuliko maovu yao, wakaingizwa katika pepo ya Allah kwa rehma za Allah mwenyewe na mapenzi yake, akawaingiza katika pepo. Watu hawa Allah tabaraka wa taala atawaambia, turiduna shay'an uzidukum, vipi mnaonaje sasa pamoja na mazuri na mengi mlioyapata ya amani na furaha, mnaonaje? Je, niwazidishieni chochote mnachokitaka? Kuna kitu mnakitaka niwazidishie? Hal, hivi je, turiduna shay'an uzidukum, nataka niwaongezee kitu. Watu wale wa peponi fayaqulun, watasema alam tubayyid wujuhana, ewe Allah, hivi mpaka tutake chengine cha kutuzidishia, kwani haujatupa furaha? Nyuso zetu hukuzifanya ziwe nyeupe, ziwe na furaha na bashasha. Ewe Allah, alam tudkhilana aljanna, hivi hujatuingiza sisi katika pepo yako, tunapata maisha mazuri huku. Watunajjina minan nar, hivi kweli Allah wewe haujatuepusha sisi na moto wa jahannam mpaka tutake ziada? Yani watu wa peponi hawatohitaji tena ziada kutokana na yale mazuri waliyopata baada ya kuingia peponi. Hawatoona chengine ambacho kinaweza kikawa na thamani zaidi ya pepo. Hawatoona kwamba kuna chengine ambacho wanahitajia kwenye maisha yao baada ya kuwa tayari wameipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi hii, fayakshifu alhijaba. Allah akishawauliza watu hawa na wao kusema kwamba hatuhitaji chochote cha ziada kwa sababu tayari mengi tumeyapata mazuri, hasa kuipata pepo yako. Allah atafunua hijabu, atafunua pazia, atafunua kizuizi ambacho kipo baina yake na sisi waja wake. Sisi waja wake, sisi wanadamu hatumuoni Allah. Hakuna kiumbe ambaye anaweza akamuona Allah kwa sababu kuna hijab, kuna kizuizi, hatuwezi kumuona Allah. Siku ya Kiyama watu wa peponi baada ya kuingia peponi, Allah atawapa ziada, nayo ni kumuona yeye, kwa maana ataondoa hijabu ile iliyopo na watu watamuona Allah tabaraka wa taala kwa macho yao, watamuona Allah huyu hapa. Lakini tanbihi hapa ni kwamba watamuona Allah bighairi ihsa'in, bila ya kumdhibiti. Hawatamuona Allah mwanzo wake na mwisho wake, hawatamuona kwamba kaanzia hapa urefu wake na upana wake, rangi yake, la, watamuona Allah kama ambavyo Allah mwenyewe alivyo, watamuona, lakini hawawezi wakamuona kwamba na kumdhibiti kwamba yuko hivi wakajua. Kwa sababu ya nini? Laisa kamithlihi shay'un, kwa sababu Allah hana mfanowe, hana mfano wake. Ila tambua, zingatia hapa kwamba watu wa peponi watamuona Allah tabaraka wa taala. Ndio hapo Mtume sana akasema, fama utu shay'an ahabba ilayhim minan nadhiri ila rabbihim azza wa jalla. Itakuwa sasa watu wa peponi hakuna kikubwa ambacho wameweza kupewa zaidi ya kumuona Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah atujalie sote tuweze kumuona yeye Mola wetu na tuipate pepo yake na tuepukane na adhabu zake. Kisha Allah tabaraka wa taala akataja hali nyingine katika hali za watu siku ya Kiyama akisema, wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa ni mepesi. Kwa maana mizani ya mema imekuwa mepesi, ikishakuwa mepesi itaenda juu, alafu ya maovu itarudi chini, kwa sababu ndio mizito. Mtu huyu fa ummuhu hawiya, hakika mtu huyo mafikio yake yatakuwa katika hawiya, ataanguka katika hawiya kwa kichwa chake, ataporomoka katika hawiya. Hawiya, wama adraka ma hiya, na ni kipi kinachokujulisha kwamba ni nini hiyo hawiya? Hawiya ni nini? Mtu ambaye mizani yake ya mema itakuwa ni mepesi, kwa maana maovu yatakuwa ni mazito. Aliishi kwa kufanya maovu mengi, akamwasi Allah, hakuwa mwenye kuswali, hakuwa mwenye kuzungumza mazuri, hakuwa mwenye kufanya mema. Mtu huyu Ummuhu hawiya, atafika ama mafikio yake yatakuwa katika hawiya. Wama adraka ma hiya, na nini kinachokujulisha kwamba hiyo hawiya ni kitu gani? Nini kinachokujulisha? Basi kama unataka kujua, fahamu hiyo hawiya narun hamia, ni moto mkali mno, ni moto ambao umewashwa, moto ambao ni mkali, hauna mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, narukum, huu moto wenu mnaoishi hapa duniani, moto mnaotumia mkauishi hapa duniani. Leo mtu akiona moto anaogopa. Chukueni tahadhari kutokana na moto wa duniani. Huu moto, Mtume sallam anasema narukum hadhi, huu moto wenu ambao mnaotumia hapa, narukum, moto wenu huu, juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam, ni kifungu tu, ni sehemu ndogo tu katika sehemu 70 za moto wa jahannam, moto wa siku ya Kiyama. Uchukue moto ule uugawe mara 70, kijisehemu kidogo katika hiyo moja ya 70 ndio moto ambao tunautumia. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba hawiya ni moto wa jahannam, ukisikia habari za moto wa jahannam, moto wa jahannam, moto wa siku ya Kiyama, fahamu ni moto mkali sana, kama Allah anavyosifu akisema narun hamia, ni moto mkali mno, moto ambao huwezi kuufananisha na moto huu wa hapa duniani. Tunamwomba Allah tuepushe na moto huu. Hadha wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane wakati mwingine katika kuangazia tafsiri ya suratu At-Takathur.